Kanisa letu
Ni ku bijanye n'ishengero ryacu.
Na umojawapo ulionifanya mpaka nikatoa uhai wangu, yaani maisha yangu nikakubali kudhalilika na kuitwa majina.
Nico catumye nemera kwitanga nkemera kugira ngo banyite amazina.
Kuna ambao wanasema sinaga msimamo, sieleweki.
Hari abavuga yuko ntagira uko mpagaze.
Sio mimi, bali ni kile kilichoko ndani yangu ndio kinanifanya wewe unione hivyo.
Hari ikiri muri jewe gituma umbona uko.
Kumtumikia kwangu Mungu kuna washangaza wengi sana.
Gukorera Imana kwanje gutangaza benshi.
Wengi wanatamani tubaki pamoja tukisukumana sukumana,
Benshi bifuza ko tuguma kumwe turiko turasugumana.
Eti nyamanza tu, wewe ujifunze kunyamanza, uviangalie na macho uendelee.
Ati wewe gusa ni uhore ubirabisha amaso ubandanye.
Nataka niwaambie kama wewe unaweza kukaa kimya wakati unaona jambo haliko sawa ndani ya kanisa na ukanyamanza, mimi siwezi.
Wewe Birashoboka yuko ushobora kubona ikibazo mu ishengero bikakukundira ko uhora, ariko jewe siko meze.
Nimeshindwa. Ninamshukuru Mungu kwa neema aliyonipa.
Ndashima Imana kubw'ubuntu yangiriye.
Alinipa wazazi
Yampaye abavyeyi
ambao walikuwa wanampenda Mungu na mpaka sasa wanaendelea.
Kandi bakunda Imana.
Nilikuwa mtoto ambaye napenda kumfuatafuata sana mama yangu akienda huko kanisani.
Nari umwana akunda gukurikira mama iyo yaja ku ishengero.
Nimefika kambini nafikiri ni 1998.
Nashitse mu ikambi mu 98.
Mama alikuwa na mimba ya Chardon.
Mama ariko yari afise imbanyi ya Chardon.
Nilikuwa kama last born nyumbani.
Jewe nari nk'umwana wa nyuma muhira.
Sasa nilikuwa mtoto wa kumfuatafuata sana.
Nari umwana amukurikira cyane.
Akienda kanisani namfuata.
Iyo agiye ku rusengero ndamukurikira.
Popote naenda namfuata.
Aho agiye hose ndamukurikira.
Maana yeye ndio nilikuwa nimezoea.
Kuko niwe nari menyereye.
Sasa katika kule kumfuatafuata kwangu
Bijya rero byo kugenda ndamukurikira,
nikakuwa tu hivyo.
Nkuriramwo uko nyene.
Nimejifunza mambo mengi ambayo ninaanza kuyaona hapa Marekani sasa.
Nigishije ibintu byinshi ntanguye kubona ngaha muri Amerika.
Nilipokuwa Afrika kweli vilikuwa havina maana, kwa maana nilikuwa naona tunavifanya tukiwa wengi.
Nkiri muri Afurika twabikora nabona ko ari ibisanzwe ko twabikora turi benshi.
Lakini nimefika hapa Marekani nikaona kumbe kuna kitu ambacho Mungu alikuwa akinifunza kupitia ile kumfuata mfuataga mama.
Hari ikintu nize kumbe hari icyo Imana yariko iranyigisha kujya kugenda nkurikira mama.
Alikuwa mwanamke ambaye wakiwa na ujenzi anavaa suruali anajenga na wanaume.
Yari umumama iyo hageze kubaka yambara ipantaro agafashanya n'abagabo.
Ikikuwa ni vitu vya kupamba kanisa, ataenda huko mashambani anatafuta maua, miti wanakatakata maua analeta na pamba pamoja na wanaume.
Nimba ari ukuja mu ipori kurondera amashurwe yo kugira ngo bagire neza urushengero nawe yaba arimo.
Sasa nimekuta kile kitu ambacho nilikuwa naona akifanya kimenirudia.
Nabona cya kintu nakora kibandanya kinkurikira.
Ndio maana nasema ninamshukuru Mungu kwa hilo.
Nico gituma nshima Imana kuri ico.
Mtoto wangu alipoumwa nilikuwa nimeahidi kutumika na vijana, kutumika hapo nje na kwa usafi na hapa ndani.
Igihe umwana wanje yagwara nari niyemeje gukorana n'urwaruka kugira ngo dukore aho hanze.
Ni jambo ambalo tungelifanya before mkutano,
Ni ikintu twari gukora imbere y'uko igikorane kiba.
Lakini shetani akawa ameingilia kati, mambo hayakuwezekana.
Ariko Satani yinjiye hagati ntibyashobotse.
Namshukuru Mungu ambaye aliniwezesha katika yote ambayo nilikuwa nikiona nyakati sikukuwa nanyi hapa.
Ndashima Imana.
Katika yote Mungu aliyokuwa akinionyesha wakati sijaja hapa.
Ndashima Imana yuko nabonye hari ibintu Imana yagiye inyereka igihe ntari bwabe.
Kuhusu usafi nje, namna kulikuwa vibaya.
Ku bijanye n'ubusafi hanze ingene hari hameze nabi.
Mkutano umefanywa panafanana kama kilio, yani kama watu wameomboleza.
Igikorane cyabaye umenga n'ahantu umenga hameze neza.
Lakini hakuna yule ambaye alikuwa akifikiria, je, hapa watumishi watakapokaa patakuwaje?
Ariko nta muntu n'umwe yiyumviye ati mbega aha abakozi baza
Nyakati ule ulipofika ilikuwa Friday na Mungu akaniwezesha nikafanya.
Hanyuma hashitse kuwa gatanu Imana iramfasha ndabikora.
Nikaona limepita.
Ndabona ko ndenganye.
Nikajitahidi sana last week, kitu kilikuwa kinanisumbua kila nikifika hapa mbele ya kanisa nasikia naumia.
Byarangora iminsi yose iyo nshitse kw'ishengero numva hari ikintu kinsuguma kandi kimbabaza.
Lakini nataka niwaambie ukweli, hakuna hela ya vijana ambayo nilikula.
By'ukuri nta mahera y'urwaruka nariye.
Maneno muwe mnajitahidi sana kusapoti yule anayefanya kazi, mtumike pamoja bila kuongeza maneno.
Ni vyiza yuko mukorana n'urya muriko mugiye gukorana ata yandi majambo mwongeyeko.
Ukitizama vitu ambavyo nilivyonunua, hela yangu inawezekana hata zaidi ya 300 ilienda ndani.
Mu bintu naguze amahera ashika nk'300 yagiriyemwo indani.
Ambacho naweza kuomba vijana wa kanisa,
Ico nosaba urwaruka rwo mw'ishengero,
acheni kuona kuwa mna pesa nyingi, pesa zenu zitafanya kazi.
Mureke kwibaza yuko mufise amahera menshi kandi amahera yanyu akora ibikorwa.
Katika shughuli zote ambazo nilikuwa nikihangaika tukifanya, ndio pesa walitoa.
Ibikorwa byose twakora, ni ukuvuga ngo ibikorwa ni sawa, amahera baratanze,
Pesa walitoa, lakini kujitoa kwa nguvu ili tushirikiane, wajifunze labda hii kazi inaenda namna gani.
ariko kugira ngo bitange kubw'amaboko, kugira ngo bamenye ngo aka kazi gakorwa gute,
Hakuna hata mmoja ambaye alifikiria tofauti na Peter, Pamela pamoja na Adolfine.
kiretse Peter na Pamela na Delphine,
Na dada yangu Ana ndio tulisaidizana sana sana.
kandi abo ni hamwe na mukuru wanje Ana.
Na kila mtu alikuwa akija ile majira ya jioni anachukua kamoja, anachukua kamoja, anajiendea.
Ubundi nawe abandi nabo baza batora kamwe batora kamwe bigira.
Ikiwa tutakuwa vijana wa namna hii, future ya kanisa iko wapi?
Nimba dufise turi urwaruka rumeze uko, mbega kazoza k'ishengero kari hehe?
Naweza tukaingia kanisani na tunaona nje pako vibaya, tunajipiga mapicha, tunaona tunapendeza.
Turashika hanze tukifotoza, tukabona ibintu ko bimeze neza, tukigira.
Umeshatoa pesa lakini pesa hauzitumikishi. Pesa usipozitumikisha na kazi uliyoitolea itafanya kazi gani?
Watanze amahera mugabo ntushaka gukora n'amaboko.
Kingine kitu ambacho nataka niombe kanisa,
Ikintu naco ngomba gusaba ishengero,
watumishi, ili jambo nataka nilisema lakini mtanisamee sana.
Iri jambo ngomba ndarivuge kandi mumbabarire,
Linaniumiza sana moyoni mwangu.
birambabaza cyane mu mutima.
Nimekaa miaka 10 nafikiri kwa sasa hapa Marekani.
Mbaye imyaka 10 ngaha muri Amerika,
Kanisa ambayo nimefikia ndani ni hii.
ishengero nashikiyemwo ni iri nyene.
Siwezi nikasema ni kanisa la kizalikio maana nimebatizwa kwenye FPCT, Free Pentecost Church.
Ntabwo novuga yuko ariho n'iryo navukiyemo, ko iryo navukiyemo ni Free Pentecostal Church,
Na malezi waliotulea ninayaelewa.
kandi uko batureze ndakuzi.
Angalao japo kuwa shetani huwa anapitia pitia vitu vingine na Mungu anaturudisha katika mstari ule tuliokoma nao.
Hamwe n'uko tuza tuva mu murongo, Imana iratugarura tugasubira mu murongo.
Tuache kusema eti tuko taifa kubwa.
Tureke kwibwira yuko turi igihugu kinini, ihanga
Ihanga rinini.
Msingi na malezi ya kanisa ambayo mnafundisha hakuna utofauti na Light Mission na Free Pentecost Church, ni ile ile.
rinini. Ni ukuvuga ngo ivyigishwa byose ni cyo kimwe, ni Pentecost.
Kilichonifanya na nikafurahia zaidi, nilikuta mienendo ile tuliyokuwa nayo kule na hapa ndio hivyo.
Ico nabonye ni uko ibyo twari dukora hariya no ngaha byose arico kimwe.
Ili kanisa lilikuwa umojawapo kunikumbusha malezi niliyolelewa tangu ningali mdogo.
Iri shengero ryari kuba icitegererezo c'ishengero nakuriyemwo.
Ryabaye icitegererezo rw'ishengero nakuriyemo. Kwa sababu mimi nilipokuwa kwa 15 to 18 niliingia kwenye makambi huko ya Wakongomani, tukaingia Kigoma, yani mambo ya kusuka, ya kutoboa mahereni nini ilikuwa jambo la kawaida kwao.
Mu myaka ya nyuma tulipitia makambi ya Wakongomani, watu walikuwa wanasuka, walikuwa ni ukuvuga ngo bakora ivyo bintu byose, nta kintu na kimwe byari bibabwiye.
Lakini nilipofika hapa Marekani,
Ariko nshitse aha muri Amerika,
mtu wa kwanza kunihubiri alikuwa mchungaji.
umuntu wa mbere yabanje kumbwira ijambo ni muchungaji.
Alikuwa ananiambia sisi hata kama unaona watoto wanafanya hivyo hatusuki.
Ati niba ubona abana bakora ibi, ntabwo twemerewe gusuka.
Hata kama unaona wengi wanajivalisha mahereni, sisi hatuvai hereni.
Naho ubona harimwo abagenda bambara amahereni, twebwe ntabwo twambara amahereni.
Sasa acha niwaambie hili jambo, mimi nilibadilika, nikaviacha, nikasema kweli hata nilipotoka tulikuwa tuko hivi.
Jewe ndahinduka, ndavuga ati niyo twari twabyambara, reka ndabifata uko.
Roho Mtakatifu akanisaidia nikaviacha tu.
Mpwemu w'Imana aramfasha ndabireka.
Sasa acha nikwambie, nilipofika kwenye Agape tena shetani akanirudisha kwenye ile nafasi.
Igihe mvuye ngaha nkaja muri Agape, Satani ansubiza inyuma.
Nikasuka, nimesuka mara hii.
Nca ndasuka, nasutse nko mu buryo bubiri,
Lakini kila nikilala nilikuwa nikiona kanisa hii.
ariko iyo ndyamye naguma mbona iri shengero.
Bila kujua kuwa kanisani nako tayari hilo jambo limesharuhusiwa, tayari watu wanaviona kama kawaida.
Ntisunze ngo aho Ngo ivyo bintu vyararekuwe.
Ntazi yuko mu rusengero ari ibintu bisigaye ari ibintu bisanzwe, abaririmbyi barabikora n'abandi bose bakabikora.
Ntazi yuko bila kujua kwamba kanisani walishaachia wanaifanya.
Naona nakuja hapa kanisani kuimba,
Nkabona njaha mu rusengero kuririmba.
tamasha kubwa ni kwa ajili yangu,
Ku bijanye n'itamasha yiwanje,
lakini nazuiliwa kuingia ndani kwa sababu ya meshi zilizopo kichwani.
hanyuma ndazibigwa kuko nari mfise amameshi ku mutwe.
Naona natokea kwenye mlango huu nakataliwa,
Iyo mvuye muri uyu muryango ndankigwa.
nakatwa nywele za nyuma,
Nkatwa umushatsi w'inyuma,
wakanikata vizuri.
Bankata umushatsi w'inyuma.
Sasa ukienda hivyo hauwezi ukaimba.
Je ugiye uko mbega ntiworirimba?
Nikiona nikiingia kwenye mlango ule,
Ca mbona ndiko ndinjira muri uriya muryango, hariho ikiyo kiri harya,
kuna kioo mahali pale, najitazama, naona meshe iko.
ndiraba mbona imeshi.
Ananiambia ondoa hiyo meshe uingie ndani.
Arambwira ngo niwikure kuri iyo meshi kugira winjire.
Naishia mbele ya mlango, watumishi wameniona, kanisa imeniona, inaishia bila kuniona hapa kanisani.
Mpagarara hariya, abakozi barambona, mugabo ishengero ntiryambona.
Ibada inaisha bila mimi kuhudumu mahali hapa.
Ni ukuvuga ngo amiga arabandanya arahera, jewe ntashoboye kugira igikorwa nkoze hano.
Sasa hilo jambo nilishindwaga kuliongea mahali nilipofika hapa.
Ariko iryo jambo byarananiye kurivuga nshitse hano.
Baadhi niliongea nao ni kama walichukulia poa.
Abo navuganye nabo baribonye nkaho umenga ntirisanzwe.
Nataka niwaambie kama bado mnaendelea na hiyo hali humu kanisani,
Ngoma ndababwire nimba mukibandanya n'ivyo mw'iri shengero,
kanisa watoto hawatakuwa,
mw'iri shengero abana ntibazokura, urwaruka ntibazokura,
vijana hawatakuwa. Tutakaa katika maombi ya mazoea zoea,
tuzokwibera mu masengesho y'akamenyero,
kwa sababu Mungu hafurahishwi na hiyo hali.
kuko Imana itanezererwa n'ivyo bintu.
Mkiendelea kugairi na kusema hatuvioni, mnaviona na mnavielewa, na wengi wenu tumekuwa namna hiyo.
Mubandanije kuvuga ngo ntimubibona, murabibona, kandi benshi muri mwebwe mwakoze uko.
Mlikuwa mkiwaambia eti mkifika kwa Wafarisayo mjitahidi kubadilika mwe kama wao.
Mwarabwirwa ngo iyo mushitse mu bafarisayo mwihindura mu b'abafarisayo.
Mmoja walikuwa wakiambiwa wageni ambao wamekuja wakiwa wanafanya hilo jambo, ambao wameshindwa kubadilika.
Abashitsi bashika ngaha, abashitsi bashika ngaha babifise babwiye guko.
Mkiingia kwa Galilaya nanyi muwe wa Galilaya ili waweze kuwa sawa sawa na sisi.
Kandi mushitse i Galilaya namwe muhinduka Abagalilaya.
Sasa kwa sasa nyinyi ndio mumeanza kuwa tena kama wageni, wageni ndio wawaambie muwe kama wa Galilaya.
Kubw'ivyo mwebwe nimwe musigaye mumaze guhinduka, hanyuma abashitsi nabo bahinduka Abagalilaya.
Ashukuriwe Mungu ambaye ameniwezesha, najua sina msalaba wa mtu kwenye kichwa changu kwa sasa.
Imana ihimbazwe kuko ata musaraba nikoreye.
Kingine cha pili ambacho nataka ni nishukuru Mungu.
Ikintu ca kabiri ngomba nshima Imana,
Na mshukuru Mungu ambaye ameniwezesha kukaa kwenye hii kanisa karibia miaka 10
ndashima Imana ko Imana yampaye kuba mu rusengero imyaka 10
nikiwa na mume ambaye haongei Kirundi au Kinyarwanda au Kiko, lugha yoyote ambayo nyinyi mnaelewa,
mfise umugabo tudahuza mw'izo ndimi zibiri,
ambaye haongei lugha ambayo nyinyi mnayoongea, hiyo Kirundi, Kinyarwanda au Kiswahili.
atavuga ururimi mwe muvuga rw'igiswahili canke ikirundi canke ikinyarwanda.
Nimezaa watoto
Nabyaye abana
wanaongea lugha hiyo hiyo ya Kiingereza.
bavuga icongereza.
Sasa mimi swali nataka kuuliza,
Jewe ndibaza ikibazo,
hilo jambo linaniumiza sana.
ico kintu kirambabaza cane.
Nimeshaongea na watumishi, ni kama wanalidharau tu, wanaliona kawaida.
Navuganye n'abakozi babonye nk'aho umenga ni ibisanzwe.
Ikiwa nyinyi kweli waumini ndio muko mnaomba muendelee kuongea Kiingereza, Kirundi na Kinyarwanda na Kiswahili humu kanisani,
Kuntu mwebwe arimwe musaba kuvuga ikinyarwanda n'ikirundi be n'igiswahili,
watoto wenu wanaongea hilo lugha, wanaielewa?
mbega abana banyu bavuga izo ndimi?
Vijana ambao mnataka ili wakue waende kuhubiri huko nje, hizo lugha watazipelekea wazungu huko nje?
None abo rwaruka rwanyu mushaka baza kubwira ubutumwa abazungu bazojana urwo rurimi rwanyu?
Kama mnahitaji vijana wakue waende kufanya kazi huko nje, wataenda kufanya nini huko nje na hizi lugha ambazo wanahubiri?
None urwaruka rwanyu mushaka ruza kuvuga ijambo ry'Imana ruzotwara izi ndimi zanyu?
Inawezekana inaweza kuwa familia ya Esther ndio inasumbua sana,
Birashoboka yuko umuryango wa Esther ariwo bigora,
lakini sitaki familia ambayo haitamjua Mungu kwa baadaye au kuelewa itamtumikia Mungu kwa namna gani.
ariko singomba ko mfita umuryango udatahura ngo Imana bayikorera gute.
Kati yenu najua ambaye hakuna ambaye hajui Kiswahili au Kirundi hapa.
Muri mwebwe nta n'umwe atazi ikirundi canke igiswahili.
Lakini hili ni ombi langu, kama haitawezekana, nahitaji watoto wangu wamjue Mungu zaidi.
Ariko nimba bitazoshoboka, nifuza yuko abana banje bazomenya Imana birushirije.
Nahitaji mume wangu abadilike amjue Mungu zaidi.
Nifuza ko umugabo wanje ahinduka akamenya Imana neza.
Lakini kwa staili hii hata kama nikiwa namleta kanisani anasikia Kiswahili na Kirundi tu ndio ile ile.
Ariko ndamuzanye ngaha aguma yumvira Igiswahili n'Ikirundi, ni bya bindi nyene.
Makanisa mengi ya Waafrika tuko Marekani wako wanatumia lugha mbili tu, Kiswahili na Kiingereza.
Amashengero yo ngaha muri Amerika abariko barakoresha indimi zibiri zonyene, ni Igiswahili n'Icongereza.
Na bado kama nahitaji kuokoa familia na nahitaji kufanya kazi, tutatafuta ambapo pako safi tu.
Nimba kandi nkeneye yuko ibintu bigenda neza mu muryango wanje, nzorondera ahanyorohereza.
Wakati nakuja kulikuwa lugha ambazo zinaeleweka vizuri.
Kandi hariho indimi zumvikana.
Vijana walitumika kwa kasi kubwa.
Urwaruka rwakoze mu buryo bwihuse,
Wakitranslate hapa mbele kwa Kiingereza na ule ambaye anazungumza yani Kiingereza akikome hapa mbele.
urwaruka rukavuga Icongereza.
Lakini kwa sasa wote hakuna ambaye anatumika tena, wazee tena mumerudi kwenye Kisokani, mnatumia Kiswahili na Kiingereza na nani na Kirundi na Kinyarwanda hapo.
Ariko abakozi mwasubiye ku gisokani, ni ukuvuga ngo ko mukoresha izo ndimi zibiri.
Inatia aibu mimi nimtafute rafiki yangu ambaye haongei, afu aje akose mtu afu atumiwe mtu wa kumtranslate.
Biragoye ko notumira umugenzi ngo aze ngaha abure umuntu ashobora kumusigurira.
Vijana wana marafiki zao shuleni, sasa watawaleta hapa, mtawaambia nini?
Urwaruka rufise abagenzi babo kw'ishuri, muzobazana ngaha kugira ngo
Cagagura.
Tuache kunani.
mubabwire.
Mimi mnisamee sana, nimeamua niongee haya yote na Mungu namshukuru kwa kuwa ameniwezesha kuongea.
Ndashima Imana ko Imana ishoboje kuvuga.
Jina lake libarikiwe.
Imana ihabwe icubahiro.
Haleluya. Tuvyaguke mu izina rya Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu
Turashima Imana
kwa shukurani ambazo amewawezesha watu waweze kushukuru.
ku bw'amashimwe Imana yemereye abantu bayo ko bashima.
Nataka nizungumze kidogo kwa hiki kilichosemwa sasa hivi.
Ngomba mvuge kuri iki kintu gihejeje kuvugwa.
Haikuanza leo.
Ntabwo ibi bintu byatanguye ubu.
Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura 13 na mstari wa 30
Iyo usomye igitabo cya Matayo 13 ku murongo wa 30,
utaona majibu ya yale ambayo Esther aliyazungumza mwanzo.
urashobora kubona bijya Yesu yavuze mu ntango.
Kanisani ni sehemu ya kujifunza
Mu ishengero ni ahantu ho kwigishiriza
na sehemu ya kuomba.
n'ahantu ho gusengera.
Ni vigumu ili uweze kumbadilisha mtu mmoja mmoja mmoja.
Mpwemu w'Imana canke Mwuka Wera ari kugenda kumwe umwe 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 wese.
Nyakati tulizo nazo za sasa
Ibihe tugezemo none
ni kama zile nyakati za Yona.
ni ibihe, ni nka bya bihe bya Yona.
Watu wanatamani wajionee Mungu wao wenyewe.
Abantu bakeneye kubona Imana bo ubwabo.
Sisi huwa tunahubiri, halafu tunamwachia Roho Mtakatifu ili aende kwa kila mmoja aweze kumfundisha.
Twebwe turavuga, tukaja turekera Mpwemu w'Imana kugira ngo abe ari we yigishe.
Ule wakati Yesu alipochukua fimbo akapiga watu kanisani,
Igihe Yesu yafata inkoni agakubita abantu mu ishengero,
ule wakati uliisha, haupo tena.
kiriya gihe cyararenga, ntawe uhari.
Sasa hivi ni njooni wote mnaosumbuka na mizigo, Yesu atawapumzisha.
Ubu ni uguhamagara bose abarushe n'abaremerewe kugira ngo Yesu abaruhure, hanyuma tugatangura kubigisha, turabigisha.
Halafu tunaanza kuwafundisha, tunawafundisha. Ndio maana tunasema mafundisho ndio kitu cha muhimu sana.
Nico gituma tuvuga ko inyigisho ari ikintu c'akamaro.
Umefanya vizuri Esther.
Ugize neza Esther,
Huo ndio ushuhuda ambao huwa tunautaka.
Ico nico gishinga nayo tuba dukeneye.
Na mwingine ambaye alifunuliwa Mungu akimuonyesha kwamba kusuka ni vibaya,
N'uwundi yoba yareretswe yuko gusukwa ari icyaha, tumuhaye kaze
tunamkaribisha aje aseme vile Mungu alivyomwambia.
aze avuge ivyo Imana yamubwiye.
Hicho kimeisha.
Ico kirarenganye.
Kuhusu lugha,
Ku bijanye n'ururimi, ndasabye munyumve neza.
naomba mnisikilize. Tuko tunajifunza
Tubandanye kwiyigisha
kwa sababu Tuna shida mbili.
Ubu dufise ibibazo bibiri.
Kuna watu ambao wako humu hawajui Kiswahili kabisa.
Hari abantu bari mu ngaha batazi Igiswahili na gato.
Hawajui Kiswahili hata kale
Batazi Igiswahili na gato.
Kuna wengine hawajui Kirundi
Harimo n'abandi batazi Kirundi canke Ikinyarwanda
au Kinyarwanda na hata kale hawajui.
Batazi na gato.
Kuna watu humu ambao hawajui Kiingereza na hawajui Kiswahili.
Harimo abantu ngaha bariho batazi Icongereza kandi batazi n'Igiswahili.
Na hawajui Kiswahili hata kale
Batazi Igiswahili n'akantu gato.
Na hawajui na Kiingereza hata kale
Kandi batazi n'Icongereza ata kantu na gato.
Wamo humu.
Barimo ngaha.
Kwa hiyo mtuombee, Tuko tunajifunza Na msikate tamaa.
Kubw'ivyo mudusengere. Tubandanye kwigisha. Kandi ntimucike intege.
Unajua mambo ya Mungu hayaendi haraka.
Kuko ivy'Imana ntivyihutiye.
Ni kuomba Mungu.
Ni ugusenga Imana.
Ukiona kuna vitu ambavyo vinakutatiza viko mbele,
Igihe ubona hari ibibazo biri imbere yawe,
piga magoti, muombe Mungu.
Fukama usenge Imana.
Umwambie Mungu, naomba hili swala ulifanyie kazi.
Mana, uvuge ati: "Mana, mfashe iki kibazo."
Dawa sio kusema ninaondoka.
Ikibazo si ukugenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dawa sio kusema ninaenda kutafuta, hapana.
Umuti si ukuvuga ngo ndagiye.
Dawa ni kuomba Mungu.
Umuti ni ugusenga Imana.
Tuko tunajifunza tuwe na ibada mbili.
Turiko turigisha kugira ngo tugire ibada zibiri.
Makanisa yaliyoendelea yana ibada mbili.
Amashengero yateye imbere afise amiga abiri.
Wana ibada ya asubuhi
Bafise amiga yo mu gatondo Bagafite n'amiga y'umugoroba.
na ibada ya jioni. Tuko tunajifunza kuwepo na ibada itakayoisha labda itaisha saa 7,
Turiko turigisha Habeho ibada izohera saa 7,
halafu kuanzia saa 7 mpaka saa 8:30 au saa 9 iwe ibada nyingine.
Hanyuma kuva saa 7 gushika saa 9 cyangwa saa 8
Hawa watoto vijana tunawaona na tunajua tunayoyafundisha hawayaelewi, tunajua.
Ugwaruka turababona, turazi yuko ibyo twigisha batabyumva.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko tunatafuta tu, tunaangalia katika watumishi tunaotumika nao, tuangalie ni jinsi gani watu wanaweza kutusapoti kwa hayo masaa. Tutaanza saa 4, tunafikiria tutakuwa tunaanza saa 4 mpaka saa 7.
Tukiyumvira yuko twotangura saa 4 gushika saa 7.
Halafu sio natangaza rasmi, usiende ukasema pastor alitangaza hivi.
Ntabwo ari
Niko nasema mawazo ambayo tulionayo.
Ni ivyiyumviro dufise twifuza gushika.
Halafu tuwe tunaanza saa 7 ibada ya Kiingereza mpaka saa 9 tuende nyumbani.
Hanyuma kuva isaha 7 gushika saa 9 turangize.
Kwa hiyo tuombe Mungu.
Kubw'ibyo dusenga Imana.
Kwa hiyo yule anayesikiliza Kiingereza
Kubw'ibyo ujya yumviriza Icyongereza
atachagua mimi nije katika ibada hii,
azoca acagura mvuga ati none nze muri ibada yawe.
Lakini hatuwezi kusahau lugha zetu za nyumbani.
Ariko ntidushobora kwibagira indimi zacu zo muhira.
Mnajua hapa kama kuna Waebrania, Wayahudi wako hapa Marekani,
Murazi ko ngaha muri Amerika harimo
na hapa Lansing kuna makanisa ya Wayahudi yapo,
no ngaha muri Lansing hariho amakanisa y'Abayahudi.
ni wao wenyewe na wanafundisha Kiebrania.
Kandi nibo ubwabo kandi bigisha Igiheburayo.
Nilikutana na mublaki mmoja Amerika.
Nahuye n'umwirabura umwe w'umunyamerika.
Tena ninataka niwaambie, niwape siri moja.
Kandi ngomba ndabahe ibanga rimwe.
Kiingereza utakijua,
Icongereza uzokimenya.
Hata kama hautajua kile cha robo ya juu, lakini cha kupeleka kuomba maji utakijua.
Naho utomenya ico ku rwego rwo hejuru, ariko ico gusaba amazi.
Lakini hakikisha watoto nyumbani uwafundishe lugha ya kule ulikotoka.
Ariko ukore uko bishoboye kose wigishe abana ururimi rw'aho wavuye.
Ukiwa mtumwa wa Kiingereza
Niwacika imbata y'Icongereza,
utakuwa kama hawa maburaki, hawajui walikotoka.
Uzomera nk'aba birabure bo muri Amerika batazi iyo bavuye.
Watu ni kama vile majani yanakuwa yananyauka, yanaota mengine.
Abantu bameze nk'ibyatsi bikura bikuma bikabisa ibindi.
Hapa tutakufa.
Twebwe tuzopfa.
Amini hivi nyie, hii miaka itafika miaka fulani mtatoweka.
Iyi Tuhari ngaha hazogera igihe tuveho.
Hao watoto nao wataibuka.
Abo bana nabo bakure.
Hakikisha nyumbani usije ukapoteza lugha ya kule ulikotoka.
Ugerageze ntutakaze ururimi rw'aho wavuye.
Hata kama umeolewa na mwanaume ambaye hazungumzi lugha yako,
Niyo woba warongowe n'umugabo
jitahidi ujifunze lugha ya mume wako,
gerageza wige ururimi rw'umugabo
na lugha ya mume wako izungumzwe nyumbani
kandi ururimi rw'umugabo wawe ruvugwe mu kugira ngo hajye yavuye,
kule anakotoka, ili watoto angalau wajue hata lugha kidogo.
Kugira ngo abana bamenye akantu na gatoya.
Ni hatari, nasema tena,
Ni ibintu bibabaje cyane.
ni hatari, ni hatari
Ni ibintu bigoye kugira ngo uwemere gutakaza ururimi rw'imuhira.
kupoteza lugha ya nyumbani. Mungu awabariki.
Imana ibaheza.
Kwa mambo ya hapa kanisani, tuko tunajitahidi ili kila mmoja aweze kuridhika,
Ku bintu bijyanye no ngaha mw'ishengero, turiko turagerageza kugira ngo umwe wese ashobore kumva yuko
kwa sababu tumekuja katika nyumba ya Bwana, hatutaki mtu atoke hapa bila kusikia hata message ya Mungu.
kuko tuza mu ngoro y'Imana,
Mnavyozungumza ni halali, ni halali kabisa.
Ntidukeneye yuko hari umuntu aza mu ishengero ngo atahe ataco yumvise ibyo muvuga n'ibyo.
Mungu awabariki.
Imana ibahezagire.